Well, Nakuru is next on our county radar, and a suspected thief has been burnt to death by an angry mob in the Eden Estate of Kiamunyi area, that is in Nakuru County, after his plans to escape failed when he fell into a pit. The man was allegedly involved in a robbery incident which occurred at about 3 a.m., where five thieves entered into a woman's house and ordered all the occupants to lie down. According to the woman, Olpher Moraa, the thieves stole more of her things and struggled with nine hands before demanding money from them. Occupants of the house. It is also reported that one of the other gang was robbing a neighboring house when an alarm went on, alerting the other group, who immediately ran for their lives. Moraa says one of the suspects who stole from her house tripped and fell into a pit where he was beaten and burnt to death.
Sasa ndio wakashinda wakituambia pesa, tukawaambia hatuna. Wakasema mnakataa, kuna wenye wanakuja ndio mtaongea vizuri. Kidogo tu mwingine akaingia, alikuwa mnene yeye mkubwa kidogo, akatuambia lete pesa, tukamwambia hatuna pesa. Akatuambia tokeni hapa. Akanichapa silaha hapa, akaniambia lete pesa mama, nakuwa kichwa. Nikamwambia sina pesa, pesa hao wamechukua yote yenye ilikuwa na simu, nikamwambia wako nayo.
Gari ndogo ya kuwabeba na pickup ya kubeba ile vitu wenye wanaiba. Wanakuja ni bit.
Na tunahimiza wananchi wakishika mwizi yeyote, any suspect, wasichukue sheria mikononi, wamhand over kwa polisi aweze stakiwa kulingana na mujibu wa sheria.